Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa Zamaradi Mketema, wengi mnanifahamu na wengi taarifa mmeipata kupitia kwangu, lakini pia na mimi pamoja na kwamba nimeshibishwa hii kitu, lakini pia niko kujifunza zaidi kutoka kwa wataalamu ambao tuko nao siku hii ya leo. Tuko na Simon Mkondya kutoka Vanilla International, lakini vile vile tuko na mheshimiwa aliwahi kuwa mbunge, lakini vile vile aliwahi kuwa balozi wa Komoro Tanzania, ambaye tuko naye na mtafahamu kwa nini tuko naye siku hii ya leo. Lakini baadaye tutatoa nafasi ya watu kuuliza maswali kutokana na vitu ambavyo mtaviona hapa, na sio maswali tu, kutaka kujua zaidi na mengine mengi ambayo yatakuwa yamezungumzwa. Kwa hiyo lengo ni kujua fursa ambayo ipo kwenye zao hili ambalo kwa Watanzania ni kama bado geni, katika maana ya kwamba concentration kubwa iko kwenye vitu vingine ambavyo vya kila siku, lakini kuna kitu kikubwa ambacho kimejificha hapa ambacho hatukifahamu, lakini dhana ni nyingi, wengine wanasema hivi, wengine wanasema vile, kila mtu ana maneno yake ya kuongea, ila ukweli na jinsi ambavyo inaendeshwa tutafahamu kupitia siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa kuanza moja kwa moja bila kupoteza muda, ili tusisubirie wengine, tutamkaribisha Simon Mkondya ambaye ni CEO wa Vanilla International. Yeye hawa ni wataalamu ambao wanadeal na hilo zao la vanilla.
Kwa majina naitwa Simon Mkondya. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, pia ni mwanzilishi wa Vanilla International Limited. Kama haitoshi pia ni mwanzilishi wa kijiji cha Vanilla ambacho kiko pale Njombe na pale Zanzibar. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited yenyewe imekuwa ni mhamasishaji namba moja wa kilimo cha vanilla Afrika Mashariki, hususani katika nchi ya Tanzania, na sisi tuko pale Njombe. Kampuni yetu imekuwa ikitoa elimu mara kwa mara, lakini imeona ianze kutoa elimu za madarasani kwenye kumbi mbalimbali za hapa nchini, na imeona ianze na Dar es Salaam kwa maana asilimia zaidi ya 70 ya wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza pale Njombe na Zanzibar wanatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaamua tuanze hapa ndio tuende katika mikoa mingine. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited yenyewe imeona itoe elimu ili kusudi Watanzania wanavyoanza kuwekeza wawe tayari wamepata elimu ya kilimo cha vanilla kama kilimo cha kwanza chenye fedha nyingi kuliko vilimo vyote hapa Tanzania. Imagine wanaolima vanilla Bukoba na maeneo mengine mpaka wanawajibika kulinda kwa kutumia vifaa vya kivita vya jadi na vingine ili kusudi kuhakikisha kwamba vanilla yao inakuwa salama. Kwa maana vanilla inaibwa sana kwa sababu ina thamani kubwa sana. Thamani halisi ya vanilla kwa dunia nzima inazidi dola 500. Dola 500 ni zaidi ya milioni 1. Shime shime wa Tanzania wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa dini na Mtanzania mmoja mmoja, naomba tukimbilie kwenye kilimo cha vanilla kwa maana dunia nzima inakitambua ni kilimo cha pili kwa bei duniani baada ya zao la saffron au zafarani ambao linalimwa Irani na Pakistani. Sasa mimi ningependa kuwauliza Watanzania na ningependa kuiuliza serikali kwamba kama sio vanilla tulime nini basi? Mimi nasema kitu cha kulima ni vanilla, kwa maana ukiweza kulima vanilla uchumi wa nchi unaenda kupaa kwa spidi ya ajabu, kwa maana ukiwa na kilo 100 za vanilla unapata zaidi ya milioni 100. Kama serikali itaenda kukata kodi kwenye hiyo milioni 100, itaenda kupata fedha ya kutosha sana. Sisi kama kampuni tuliona kwamba kwa sababu serikali ina mfumo ambao unaitwa block farming, sisi tukaingia moja kwa moja kulingana na sera za serikali tukaanzisha block farming ambao ni ulimaji wa dunia nzima au nchi nzima. Watu wanakuja katika kampuni yetu, tunawalimia vanilla kwa njia ya vitaru kwenye blocks.
Shamba linakuwa ni kubwa, alafu kila mtu tunampatia kipande cha shamba katika miaka yote kulingana na sheria za nchi, then tunawalimia pale zao la vanila, zao ambalo ndio linauzwa zaidi ya dola 500 fedha ya Kitanzania. Na mtu ambaye analima ukubwa wa shamba lenye ukubwa wa kitanda cha kulalia ana uwezo wa kupanda zaidi ya miche 6, na hiyo miche 6 ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya milioni 6. Kwa maana ukilima vanila inatoa matunda, yale matunda yakiwa processed au yakikaushwa yanauzwa zaidi ya milioni 1 fedha ya Kitanzania. Na niseme tu kwamba vanila inahitaji utaalamu, ndio maana si kama wataalamu na wawekezaji wa vanila tumewaomba Watanzania kwa hiari yao waje kuwekeza katika shamba la pamoja ambao liko pale Njombe, lingine liko Zanzibar, lakini pia waweza kutuita shambani kwako kama hujakubaliana na idea yetu, na tukulimie vanila kwa utaalamu wa greenhouse na utaalamu wa umwagiliaji unaofaa. Na siku ya leo kwa ajili ya elimu tumeona tu tuzindue na mawasiliano yetu ili kusudi watu waweze kupata mafunzo ya bure. Kwanza kabisa tumezindua Instagram ya kampuni ambayo inaitwa Vanilla International ili kusudi watu waweze kupata elimu ya bure hapo kwenye Instagram. Lakini pia tumeweza kuzindua namba ya simu ambayo ni special kwa ajili ya watu wote, ambayo itaweza kujibu message hata automatically, especially message za WhatsApp. Namba ya 0629 300 200. Hiyo namba ya 0629 300 200 ni namba ya bure kwa ajili ya kupata mafunzo ya elimu ya vanila na ujuaji wa soko la vanila bure. Niwakaribishe sana Watanzania wote na wale ambao wanatoka nje ya nchi wapitie pale TIC waweze kuwekeza na kampuni ya Vanilla International Limited pale Njombe na pale Zanzibar. Mi kama kijana ambaye nimetoka katika familia ya uchumi wa chini kabisa, ambao ninaweza kufanya kazi benki, then nikaacha kazi benki niingie kwenye kilimo chenye fursa, chenye fedha nyingi, kilimo cha vanila, ningeenda kuwaasa vijana wenzangu waje kwenye kilimo cha vanila. Kwanza, wakija kwenye kilimo cha vanila tunaweza tukawapa ajira wakafanya kazi katika mashamba yetu ya vanila, lakini wakati huo huo fedha ambayo wamewekeza ikaendelea kukua kwa njia ya ukuzaji wa vanila. Na uzuri, kwa sababu vanila bei kubwa sana na vijana wanahitaji fedha nyingi sana, wanahitaji kulima vanila ili waweze kupata fedha nyingi sana. Lakini pia kwa vijana wale ambao wanaoita masharo baro au vijana wasafi sana, tungependa kuambia kwamba ujue kijana kama Diamond Platnumz au kijana kama Harmonize au kijana kama Baba Levo, wale vijana ambao wanajulikana ni wasafi sana, tungewashauri waje kulima vanila na hawatahitaji kushika jembe. Wao akitoa tu ile fedha yake, sisi tutamlimia, sisi ndio tutakuwa na kazi ya kukanyaga matope na kila kitu. Kwa hiyo atakuwa ni mkulima mkubwa sana, lakini hajawahi kushika jembe wala hajawahi kuingia kwenye matope. Kijana kama Marioo yule mwimbaji aliyeimba nyimbo zile nzuri nzuri, yule kijana tunamshauri aje alime vanila ili kusudi aanzishe lebo yake ye mwenyewe, asije kaenda kuchukuliwa na lebo zingine alafu watu wakapata fedha nyingi sana kupitia lebo yake, lebo zao. Lakini pia kuna kijana kama Dulla Makabila ambao ni kijana ambaye ana mwili mwembamba na hana nguvu nyingi kwenye mwili. Tungemshauri kwa sababu amepata mwanamke ambaye ana fedha, aombe fedha kwa yule mwanamke wake ili kusudi aweze kuwekeza kwenye vanila. Hatatumia nguvu zozote za kulima shamba, ila kampuni ya Vanilla International Limited yenyewe ndio itafanya kazi ya kulima shamba. 70, lakini wengine waliowekeza wengi sio vijana. Jumla ya wawekezaji wanazidi 240 wawekezaji ambao wamewekeza pale, na miongoni mwa wawekezaji ni Profesa Juma Kapuya aliyekuwa waziri wa michezo, Lakini pia shabiki mkubwa wa timu ya Simba, lakini pia na mdhamini wa timu ya Simba. Niseme tu kwamba Juma Kapuya katika shamba lake la vanilla pale Njombe, katika kampuni ya Vanilla International, yeye hata logo yake ambayo imewekwa ni logo ya Simba, kwa sababu yeye anasema yeye ni Simba damu. Kwa hiyo amelima vanilla na shamba lake limewekwa bango kubwa, hilo bango lina nembo kubwa sana ya Simba. Kwa hiyo watu wa Yanga wakifika pale kwenye shamba la Juma Kapuya, kwa sababu imewekwa nembo ya Simba kwenye shamba la vanilla, wamekuwa wakikwepa lile shamba kwa sababu wanakuwa hawafurahii. Lakini sisi tunasema kwamba kila mtu anaruhusiwa kuweka nembo yake katika shamba lake.
Bongo Trendy TV.